Mwana HAS-BLLION leo dakika chache zilizopita NANDY ameweza kushare na sisi video ambayo ilikuwa inapatikana TikTok, yani video ambayo imesambaa sana kwenye mtandao wa TikTok. Najua walio wengi sana tunatumia huu mtandao kwa ajili ya kushare na sisi historia zetu, mambo ambayo tunayapenda, lakini pia muziki na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinafanya vizuri by this time. Lakini kwenye hii video anasisitiza na anawaomba ambao huwa wanamfuata inbox, tafadhalini, kwa wale ambao wanampenda, not kumpenda kama fans, wale ambao wanamhitaji kimahaba zaidi, mkienda, moja kati ya masuala ambayo hayahitaji kumuuliza ni kuhusiana na shemeji.
Mhm. Mm. Kimapenzi. Oh yeah? Eti umeenda, oh NANDY mambo vipi, Nenga jambo wa nini? Nenga anahusika vipi hapo? Nenda straight na kupenda NANDY, si ndio au?
Na anakuambia kwamba kama unataka mzigo nenda straight. Na of course ni moja kati ya sauti ambazo ni moja kati ya vitu ambavyo najiuliza.
Kama unatoa
Sasa nilikuwa najiuliza mara nyingi NANDY kwanza na nini kwenye hiki? Kwa wale ambao labda naweza kawa wafahamu kabisa video, unajua mnaiona. Yeah, na kama mnaiona hii video mnaelewa vizuri, lakini let me share with you. Hebu sikiliza.
Inbox nyosha tu maelezo, bwana, nimekuelewa, basi unatoa mzigo utoi. Mambo ya kujaga inbox unaanza kuniuliza vipi shemeji mzima, shemeji huu, shemeji wichi, shemeji wea, shemeji huu.
shemeji huu, shemeji wichi.
Mimi siko kwenye ndoa bwana. We kama umenipenda ukija inbox nyosha tu maelezo, bwana, nimekuelewa, basi unatoa mzigo utoi. Mambo ya kujaga inbox unaanza kuniuliza vipi shemeji mzima, shemeji huu, shemeji wichi, shemeji wea, shemeji huu. Mimi siko kwenye ndoa bwana.
Bwana Mwana HAS-BLLION, hii ni sauti nimeamua niweze kushare na wewe kwa njia ya sauti, lakini pia video mnaitazama, lakini mwishoni pia tutaweza kuiachia. Ameweza kutumia Hakika moja kati ya wachekeshaji anaitwa Hakika.
Hakika Robe
Yeah, moja kati ya wachekeshaji ambao kwa Tanzania of course wanafanya vizuri, and I guess pia mnafahamu ni moja kati ya wachekeshaji ambao sasa hivi wanapendwa pia na wanapendwa zaidi na wadada.
sana,
That's why pia hata mdada ameweza kushare.
hata wakaka pia wanawapenda.
Kiukweli ni wanaume wachache wenye hivi, lakini pia najua wapo of course. Mwana HAS-BLLION ambaye ananisikiliza, unaweza ukawa pia ni mfuatiliaji mzuri wa Hakika, lakini pia unaweza ukawa unampenda pia Hakika. Hakika alichokiongea nadhani pia ni moja kati ya vitu ambavyo ni kweli havina budi kuweza kutiliwa maanani.
Tulia we, kuwa mpole. Hapana, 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 hapana. Kwani mbona hii mada kama imekuvutia zaidi?
Ni vile inafahamika kwamba NANDY moja kati ya masuala ambayo hayapendi ni kuhusiana na mahusiano.
Mhm. Mhm.
Yeah, ni moja kati ya masuala ambayo hayapendi sana. Lakini pia siku hizi unajua wanaume walio wengi ama wanawake walio wengi huwa mara nyingi wanapokuwa wanawafuata wenzao wanatumia sana his gear.
Mhm.
Like, hey, dada mambo vipi?
Una shemi yupo
Kwema? Ningetamani ufahamu shemeji mzima.
wa nini?
Sasa issue ni kwamba kwa kila ambacho NANDY anakiuliza hapa, umemfuata shemeji, umemfuata NANDY.
Mhm.
Yeah, so tunashindwa kwenda straight zaidi kwenye kile ambacho kinaendelea. Na ukiangalia this time pia huwezi ukamkuta mtu hayuko kwenye mahusiano, na ukimkuta hayuko kwenye mahusiano basi ujue kwamba ametoka kwenye mahusiano.
Mhm.
Lakini kumkuta ana hang kwamba hana chochote ni ngumu sana. That's why pia NANDY anasisitiza shemeji who, shemeji which, shemeji where.
Shemeji which? Shemeji where? Shemeji when?
Ila kwenye shemeji where ilikuwa ni hatari, na ni moja kati ya kitu ambacho inabidi tumuulize pia Hakika anamaanisha nini kwenye shemeji where.
Shemeji where hivyo hivyo.
Yeah, hivyo NANDY tulizoea kuona mahusiano yake, nadhani hatuna zaidi ya mahusiano ya aina moja tu ambayo nafahamu. NANDY ulisha kumsikia ana mahusiano yapi na yapi?
Mengine nadhani acha ibaki story, lakini pia kwa haya ambayo tumeyasikia ya ambayo tunayajua ya Nenga, basi acha BILLNASS asimame pale.
Na hakuna mahusiano mengine ambayo mimi nilishafanikiwa kuweza kuyafahamu, labda tetesi na kila ambacho alikuja pia yeye kuja kukiconfirm, lakini nje hapo sikuwahi kusikia.
Okay. Mm. Asante.
Sikuwahi kusikia nje hapo. Najua pia hata mwana HAS-BLLION nikikuuliza, labda kama mwana HAS-BLLION ulishawahi kuwa karibu na NANDY, tuambie kwa njia ya comment kabisa, na acha namba yako ili baadaye tukutafute, tuambie ilikuwa ni lini, wapi, ilikuwa ni shuleni enzi zile mnasoma, ama ilikuwa ni chuoni, ama mlikutana kambini?
Mhm.
Kwa sababu NANDY Ni mrembo ambaye amekulia kwenye familia ya kilokole.
Ya kidini.
Yeah, ya kilokole, yes. Ni familia ya watu ambao wanamjua sana Mungu, wanamheshimu sana Mungu. Nakumbuka tuliwahi kufanya exclusive interview na mamake mzazi.
Oh.
Yeah, na ilikuwa ni kipindi ambacho NANDY alikuwa anazindua NANDY Bridal.
Nandi Bridal.
Yeah, na sasa hivi bado inafanya vizuri pia. Yeah, inapambana kwa sababu huwa pia naona dadake amekuwa mara nyingi akishare na sisi vitu ambavyo vinaendelea.
Shout out to Salma.
Yeah, namna ambavyo anaendelea na project zao. Imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo anaendelea navyo.
Ndio.
Na kipindi kile wakati tunafanya exclusive na mamake alikuwa anakuambia ni mtu ambaye wamekaa sana kiimani, wanamheshimu sana Mungu na walikuwa wanatamani pia NANDY awe ni mtu wa hivyo. Na NANDY ni mtu wa kanisani sana kuliko ambavyo tunafikiria akiwa nyumbani. Ni mtu ambaye anashare sana moment nyingi sana na mama yake mzazi na ni kipenzi cha baba. Kwa nini pia wanawake mnakuwa vipenzi vya baba zaidi, sio mama?
Mi sijui kwa kweli. Sija experience hicho kitu, so siwezi kuelewa, lakini naelewa hivyo, iko hivyo.
Yeah, okay. Huja experience hicho kitu.
Lakini naelewa hivyo.
Yeah, okay. Basi nikwambie tu kwamba wanaume mara nyingi ni vipenzi sana vya mama na wanawake mara nyingi wanakuwaga vipenzi vya baba. Issue inapotokea tu ni pale wanawake wanapokuwa wengi kwenye familia. Sasa kwenye kipenzi cha baba huwa inapunguza nguvu. Tunabaki tu na selection ya mtu mmoja labda ndo ambaye anakuwa karibu sana na mama ama baba. Lakini pia tukija kwenye upande wa wanaume, tukija kwenye upande wa wanawake pia, kwa upande wa wanawake mara nyingi watoto wa kike wanakuwa ni hivyo, lakini pia kwa upande wa wanaume mara nyingi wanaume wanakuwa ni vipenzi vya mama zao.
Vya mama zao.
Inakuwaga ni vice versa.
Iko hivyo.
Kuna kitu gani hapo ndani ambacho imejificha?
Hapana, ni upendo tu nadhani. Ndivyo ilivyo, yani automatic, ni kitu ambacho hukilazimishi, yani kinakuwepo.
Automatic.
Yes.
Yeah, so ni hivyo pia kwa upande wa NANDY. Na kwa NANDY this time around anaendelea na shughuli zake. Mapenzi kwake anayapa nafasi ndogo, sio kama zamani. NANDY amekuwa ni mpambanaji na amekuwa akionekana hivyo, maisha mengine yanaendelea pia.
Yeah. Kwa hiyo mimi ninachosema jamani, kama tu unahitaji, unamuhitaji NANDY, lakini sio NANDY tu, mtu mwingine, go straight. Bwana NANDY, mimi nimekupenda. Bwana Feti, mimi nimekupenda. Bwana Miss B, mimi nimefanya nini? Nimekupenda. Lakini oh, sijui shemeji ya jambo, huyu kafanya nini? Kaa nayo hiyo. Mwisho wa siku nitakuuliza shemeji which?
Quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.